Jeshi la Congo DRC linasema hivi karibuni litaanza operesheni kali dhidi ya makundi ya waasi mashariki mwa nchi hiyo na yale yanayoshambulia kwa kuvuka mpaka. Msemaji wa jeshi hilo Richard Kasonga amesema vikosi vitaanza kuwekwa maeneo ya mpakani katika juhudi za kumaliza usumbufu katika maisha ya wananchi wa maeneo hayo.
Tulisikilizana tuwe deo pamoja kwa gisi tuone namna gani tunaweza piga adui kumuneutraliser namna basemaka mukifransa de manière définitive. Ndio maana kanuni na kamatio za mingi sana na kazi napewa kusudi tumalize ile bale batu beko banyanyasa banye bakafanya bibaya benye bekaleta insécurité. Hii ya kusema kama bakongomani habapendi tufanye ile kazi, chetu kujeshi la Kongo tunafanya kazi Mkongo hapa kwetu na tutaendelea kufanya ile kazi parce que constitutionnellement munajua l'armée congolaise ina kazi inapewa na ile order inatoka kwa population congolaise.
Kasongo amesema hayo siku chache baada ya mkutano wa kijeshi wa makamanda wa jeshi kutoka nchi za Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na AFRICOM pamoja na MONUSCO uliofanyika Goma kwa siku mbili kwa ajili ya kuzungumzia suala la usalama mashariki mwa Kongo. Jeshi la Kongo limesisitiza kwamba wanajeshi wa kigeni hawataingia DRC, lakini kila mmoja atabaki kwenye mipaka yake kulinda usalama.